Ulimwengu wa Kiislamu unaanzia Afrika Magharibi hadi Kusini Mashariki mwa Asia. Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu ina nchi na wanachama 57. Nchi ambayo imetumia pesa nyingi zaidi kwa kijeshi ni Saudi Arabia. Katika mwaka 2017, bajeti ya ulinzi ya Riyadh ilikuwa ya tatu kwa ukubwa duniani kulingana na Benki ya Dunia. Hizi hapa nchi 10 zenye nguvu za kijeshi na baadhi ya zana zake za kijeshi. Nchi ya 10 ni Umoja wa Falme za Kiarabu ambayo yenyewe ina idadi ya wanajeshi 64,000. Bajeti yake kwa mwaka 2017 ni dola bilioni 14.37. UAE inashika nafasi ya juu zaidi kati ya majirani zake katika Baraza la Ushirikiano la Ghuba GCC. Baadhi ya wanajeshi wake wameshashiriki katika vita nchini Afghanistan, Libya na Yemen. Kunategemea sana wafanyakazi wahamiaji kutoka Amerika ya Kusini na Eritrea. Nchi ya tisa ni Syria. Ina idadi ya wanajeshi 154,000. Bajeti yake ya mwaka 2017 ni dola bilioni 1.87. Baada ya miaka ya mapigano makali, jeshi la Syria ni kivuli cha vile ilivyokuwa zamani. Jeshi lake linaimarishwa na wanamgambo wa Iran, vikosi vya Urusi na wanamgambo wa ndani ili kudumisha utawala wa Assad. Baada ya kupata hasara kubwa, wengi wa wanajeshi wameondoka huku vita vikiendelea kupamba moto. Nchi ya nane ni Malaysia. Ina idadi ya wanajeshi 110,000. Bajeti ya mwaka 2017 ni dola bilioni 4.7. Ingawa Malaysia haijawahi kupigana vita hapo awali, inajivunia jeshi la kisasa na safu ya kimkakati iliyoanzishwa. Malaysia na Uchina zina mzozo juu ya Uchina Kusini. Jeshi lao ni moja ya vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa. Nchi ya saba ni Algeria. Ina wanajeshi wake wasiopungua 520,000. Bajeti ya mwaka 2017 ni dola bilioni 10.6. Algeria ndiyo nchi kubwa zaidi ya Kiarabu na imewekeza kwa kasi katika jeshi lake tangu uhuru. Jeshi la taifa la Algeria limehusika katika vita mbalimbali tangu kuanzishwa kwake. Kwanza ilishiriki katika vita vya umwagaji damu vya kupigania uhuru, vita vibaya vya wenyewe kwa wenyewe vilivyojulikana kwa jina la Black Ten, na kisha zaidi ya miongo miwili na kupambana na ugaidi na kulinda mipaka yao muhimu. Pia ni nchi pekee zaidi ya Uchina kununua mfumo wa makombora wa S-400 kutoka Urusi. Algeria ina masuala magumu ya mipaka na nchi zikiwemo Libya na Mali, na inaunga mkono kikamilifu kundi la Polisario Front ambalo linatafuta uhuru kutoka kwa Sahara Magharibi ya Morocco. Nchi ya sita ni Saudi Arabia. Ina wanajeshi sio chini ya 231,000. Bajeti yake ya mwaka 2017 ni dola bilioni 69.413. Jeshi la Saudi Arabia ndio jeshi lenye silaha bora zaidi katika eneo hilo. Katika miaka hivi karibuni wamepigana vita vya umwagaji damu nchini Yemen wakiongozwa na muungano wa washirika wake. Nchi ya tano ni Pakistan. Ina idadi ya wanajeshi 637,000. Bajeti yake mwaka 2017 ni dola bilioni 7. Jeshi la Pakistan lina nguvu na utamaduni wa kijeshi wa muda mrefu. Katika miaka hivi karibuni imefaidika kutokana na ushirikiano mkubwa wa Saudi Arabia na Uchina ili kufanya vikosi vyake kuwa vya kisasa kwa kutumia teknolojia nzito ya kijeshi na utengenezaji wa silaha. Kiutendaji, Pakistan inajivunia mojawapo ya vikosi vikubwa zaidi vya kijeshi katika eneo hilo, ikiwa ni safu thabiti inayoungwa mkono na huduma ya kijasusi na juhudi zinazoendelea za kukuza uwezo wa tasnia ya ulinzi na kutengeneza silaha na risasi za kisasa. Pia ni moja ya nchi katika eneo hilo ambayo ina nguvu za nyuklia. Nchi ya nne ni Indonesia. Ina idadi ya wanajeshi 975,750. Bajeti ya mwaka 2017 ni dola bilioni 6.9. Huku Indonesia ikitarajiwa kuwa nchi ya nne kwa uchumi mkubwa duniani ifikapo 2050. Jeshi lake linaendelea kukua. Wana nguvu za kutosha za kijeshi, kiuchumi na kisiasa ili kuhakikisha utulivu wa ndani. Nchi ya tatu ni Iran. Ina idadi ya wanajeshi 534,000. Bajeti ya mwaka 2017 ni dola bilioni 14. Imeweza kusimamia kikamilifu wanamgambo wengi wanaopigana katika nchi tofauti. Chini ya miaka ya vikwazo, Iran imeendeleza sekta muhimu ya ulinzi wa taifa na imepata maendeleo makubwa kuelekea kuwa nguvu ya nyuklia. Vikosi vyake vya kijeshi pia vinazingatiwa kuwa na nguvu katika vita visivyo vya kawaida. Nchi ya pili ni Misri. Ina idadi ya wanajeshi 438,500. Bajeti ya mwaka 2017 ni dola bilioni 2.7. Baada ya Rais Abdel Fattah el-Sisi Kuchukua mamlaka, jeshi la Misri limepewa uhuru zaidi wa kupanua na kushiriki katika karibu kila nyanja ya jamii ya Misri, ikiwa ni pamoja na bajeti ya ulinzi, mikataba ya kibinafsi ya kina na yenye kuangazia kodi. Jeshi la Misri limepiga hatua kubwa katika kulifanya jeshi lake kuwa la kisasa tangu Sisi aingie madarakani, hatua kwa hatua ikinunua silaha mpya za kisiasa. Pia limefanya mabadiliko hasa katika jeshi lao la majini. Misri imekuwa ikihangaika kukabiliana na waasi katika Rasi ya Sinai kwa miaka kadhaa. Nchi ya kwanza ni Uturuki, ina wanajeshi kwa sasa 355,800. Bajeti ya mwaka 2017 ni dola bilioni 10.2. Vikosi vya kijeshi vya Uturuki vimehusika katika vita kadha kwa miaka. Mbali na uwepo wake mkubwa nchini Syria, Uturuki imeendeleza sekta yake ya ulinzi, kuzalisha ndege zisizo na rubani, makombora ya hali ya juu, vifaru vya kivita vya asili na helikopta za kivita zilizofanyiwa majaribio. Ingawa inaorodheshwa kama jeshi la kwanza lenye nguvu zaidi katika ulimwengu wa Kiislamu na Mashariki ya Kati, pia inashikilia nafasi ya 9 ulimwenguni kulingana na kiashiria cha Global Firepower mbele ya Ujerumani. Uturuki pia imeanzisha kambi zake za kijeshi huko Qatar na Somalia na kupanua ushawishi wake kwa kijiografia. Kufahamu zaidi na mengine mengi, usiache kusubscribe Ngasa Online TV. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua.